Leo nipo maeneo fulani hivi ambapo kwenye uwanja wa mpira ambapo kuna mechi ambayo iko inachezwa katika muda huu. Sasa tupo kwenye upande wa Mauzo Dragon. Lakini leo kuna challenge fulani hivi ambayo nataka niishi na wana, niishi na mashabiki kuhusiana mpira unapopigwa, unapoenda nje inakuwa ni goal kick. Lakini sasa nataka niulize mashabiki, mchezaji anapoumia kwenye goal kick ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa aipewe au aipate? Hebu ungana nami mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi hichi cha michezo na burudani. Na kwa majina naitwa Isaac Kabaisa ndani ya Mastaz TV. Hebu twende kazi mwanangu. Haya, mambo vipi?
Shwari bro.
Uko poa?
Eh, sana kabisa.
Sana tu. Nakuona upo uwanjani. Unacheza na timu gani?
Hapa kunacheza Etoile na Ala Mauzo.
Etoile na Mauzo.
Eh.
Okay. Hivi mchezaji anapoumia kwenye goal kick ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma hii picha kwanza. Madaktari wanaitwa na pia wanakuja kumtunza.
Ndio.
Eh, wanakuja wanampa maji, kuna dawa fulani ambazo zipo.
Afu anampa na maji. Okay, asante sana.
Eh.
Poa poa mwanangu. Jamaa, mambo ni aje?
Shwari.
Shwari.
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson
Johnson, hebu angalia kule kwanza mwanangu, watu wakuone vizuri. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
wa mauzo.
Mauzo.
Yeah.
Mauzo Dragon.
Yeah.
Leo ushindi ni uhakika sana.
Ukweli sana.
Sasa bwana, mchezaji anapoumia kwenye goal kick ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Atakuwa pili.
Mchezaji anapoumia kwenye goal kick, si unajua akiwa anacheza pale, afu anaanguka afu anaumia kwenye goal kick, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Yeah. Anamtibu kwanza.
Wamtibu.
Yeah.
Tena anatakiwa tena apewe na maji.
Yeah.
Ndio hivyo?
Yeah, ndio hivyo.
Haina noma mwanangu. Poa poa basi. Ni aje?
Eh?
Mambo vipi?
Salama.
Uko poa? Basi geuka basi kamera, kwenye kamera kule basi mwanangu.
Kopo.
Geuka kwenye kamera basi mwanangu. Vipi lakini?
Salama.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi Mauzo.
Mauzo. Okay. Sasa pale mchezaji anapokuwa anacheza afu anaumia kwenye goli kick, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Unasema?
Mchezaji anapokuwa anacheza pale afu anaanguka chini afu anaumia kwenye goli kick, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Panapasha kwanza apaje kwanza daktari kwanza kumtizama. Afu kama ni faulo wanaitia nyuma.
Foul, anaitia nyuma. Okay, asante sana mwanangu.
Asante.
Haina no. Mambo ni aje?
Safi.
Shwari. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi si shabiki timu yote ile.
Wewe sio mshabiki wa timu yote?
Ndio.
Ila unaangalia tu mpira.
Naangalia mechi tu.
Sawa, basi kuna swali fulani hivi. Mchezaji anapokuwa anacheza uwanjani afu anaanguka chini akaumia kwenye goli kick, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma ipi apewe?
Huduma ya kwanza anatakiwa apewe ni huduma ipi?
Ya dawa kutoka nje.
Ni dawa, anatakiwa apewe dawa kutoka kwa nje kwa madaktari.
Ndio. Ndio.
Okay, asante sana. Jina unaitwa nani?
Sare.
Saleh.
Ndio.
Asante sana bro. Okay. Oya, ni aje? Njoo kwanza, acha ukimbia, unaenda wapi mwanangu? Vipi?
Unaniambia tu safi.
Uko poa?
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Mavoko.
Mavoko. Unampenda sana Mavoko au ndio jina au ndio jina lako?
Ndio jina langu hili.
Au kwa sababu Mavoko yupo na wewe unaitwa Mavoko?
Yaani nimefupisha tu, kiufupi naitwa Rich Mavoko.
Haina noma. Sasa wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mauzo.
Mauzo. Leo ushindi ni uhakika.
Ushindi ni uhakika, maana kila siku vibe ipo, ushindi uhakika.
Sawa mwanangu. Sasa mchezaji anapokuwa anacheza uwanjani afu akaanguka chini au akaumia, ni huduma ipi ya yani anapokuwa anacheza uwanjani afu akaumia kwenye goli kiki, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma inabidi kwanza angaliwe kama ameumia sana, kuna dawa fulani hivi inaitwa Pombande. Anamwekea kidogo, kama haiwezekani kuendelea na mchezo anatoka nje, wengine wanaingia, lakini kama anaweza kuendelea ndio hivyo tena, kishatiliwa ile kidogo na kupunguza maumivu, anaendelea na mchezo.
Vizuri sana. Sasa una ndugu na jamaa na marafiki?
Na wapo.
Una ndugu na jamaa na marafiki? Hebu salimia watu watatu ambao unaowakubali wewe kama marafiki zako.
Wapo kuna
Wasalimie sasa, wasalimie. Kamera ile pale, wasalimie basi.
nawasalimia, kuna bla zangu yuko Mbeya, namsalimia sana, kuna mwingine yuko Mwanza. Wapo wengi tu, wapo wengine yuko Dar es Salaam, nafikiri wakiniona tu watanijua. Nawasalimia sana.
Okay, asante sana. Haina noma.
Asante.
Yaani hapa unaponiona nipo maeneo ambayo kuna mashabiki wa Mauzo Dragon, ambapo tunazidi kuwauliza kuhusiana na dogo dogo, njoo kwanza. Vipi hali?
Naam blaza. Safi blaza.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona umechafuka sana mwanangu.
Tumechanganyikiwa kabisa, ni kwenye mauzo tuambii kitu.
Wewe mshabiki wa Mauzo?
Mimi shabiki wa mauzo sugu yani ukisikia boda boda wa mauzo ni mimi.
Kwa majina unaitwa nani?
Yuzo boy hapa.
Okay, sasa kwa mfano mchezaji wa Mauzo pale yuko anacheza afu ameanguka chini akaumia. Akaumia kwenye goli kiki. Ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma ipi ya kwanza? Hapo kwanza anapewa maji, hapo anabebwa kwanza mgongoni.
Sawa.
Yaani anabebwa kwanza, anakandwa yupo mgongoni, sio anakandwa yupo chini. Anawekwa begani ndo anakandwa kwanza ndo anarudishwa chini tena.
Alafu na yule ambaye amemuumiza anatakiwa apewe kadi ya njano eti.
Ndio hivyo.
Kweli. Sasa wasalimie watu watatu ambao unawakubali.
Ya watu watatu kuna hapo kwa mashabiki wa mauzo au
Mashabiki, hata mashabiki wa Mauzo, hata wasio wa Mauzo ni wewe tu.
yani hapo kuna mwanangu Vantolo, kuna Bulonivani, tuone mwingine au tuone mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine?
Ni hao wawili tu.
Kwa ina noma.
Haya ndio hivyo kaka.
Dogo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Kama kawa sana.
Naona una nyuki.
Na nyuki hapa mkononi mimi ndo nazimiliki hizi hapa. Hizi hapa ni za Dragon City mauzo.
Unatembea na asali au?
Natembea na asali blaza.
Kwa majina unaitwa nani?
Ukitaka naitwa Black.
Black.
Yeah, Black Dancer OG.
Sasa mchezaji anapokuwa anacheza pale uwanjani afu akaumia kwenye goli kiki, ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Yeah. Uwanjani hapo. Huduma atakaopewa anataka nyoshe mguu, wampake Vicks pale wamtengeneze.
Kweli?
Yeah.
Kwa hakika hivi.
Uhakika sana.
Leo naona ushindi ni
Ushindi ni wa kwetu, lakini ni japokuwa bado, ila matumaini ninayo pale. Kwa sababu
basi haina noma. Wasalimie watu watatu ambao unawakubali, marafiki zako basi.
warafiki zangu wanaokubali yupo Yuzo. Ukitaka umuite FBI boda, afu nipo na alikuwepo hapo, alikuwa na mmoja ametoka kidogo, ametoka kidogo.
Kidogo.
Yupo mchezaji hapo anacheza namba 9. Yupo anaitwa Sunday. Namkubali, yupo Dani kama Dani.
Haina noma.
Ya na hakika atanifanyia uhakika sana. Hakika sana, afu pamoja sana brother.
Poa poa. Dogo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa brother.
Upo gudi?
Good good.
Mambo yanaenda.
Naenda kweli.
Sawa, okay, sasa mchezaji wewe si mshabiki wa Mauzo?
Naam brother, ndio.
Dam dam.
Dam dam.
Tena sana.
Sana.
Sasa mchezaji wa Mauzo kwa mfano ameumia kwenye goli kiki. Ni huduma ipi ya kwanza anatakiwa apewe?
Huduma ya kwanza watakao mnyoshe mguu, alafu wampake na dawa, alafu nafuata wana mpira wanaendelea tena kama kawa vile utaendelea mpira.
Okay. Sawa, haina noma mwanangu. Wasalimie watu watatu ambao unawakubali.
Mimi wa kwanza anaitwa Yuri, jamaa namkubali sana. Na watatu anaitwa Yuri Bede.
Oh, yule anaishi wapi? Na mwingine?
Mwingine anaitwa Sunday, anacheza namba 8 hapo.
Okay.
Watatu anaitwa Karasto, anacheza namba 7 hapo.
Okay, asante mwanangu. Mtazamaji wa Mastaz TV pale popote ulipo, hapa ndo mwisho wa kipindi chetu ambacho ni kipindi cha burudani na michezo, ambapo nipo kwenye mashabiki wa Dragon Mauzo hapa, ambapo nilikuwa nauliza swali ndogo sana kuhusiana na goal kick, mchezaji akiumia kwenye goal kick. Lakini nikwambie kwamba goal kick sio kwamba mchezaji ameumia kwenye goal kick. Goal kick ni mpira ambao umeenda nje. Nikusii kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka Mastaz TV. Bye.